Yes, bwana, moja kwa moja tumekuletea taarifa ambazo tumeweza kuzipata, na huu unaweza nikasema unaweza ukawa ni ukweli wa kile ambacho kilielezwa kwamba bibie Zuchu kwa maana ya Zuhura Othman alikuwa ni mjamzito, na watu wamekuwa na maswali mengi sana kwamba je, ujauzito huo upo wapi? Lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli aliweza kuthibitisha jambo hilo na kuzungumza na kusema kwamba mwaka huu tayari amekwisha jiridhisha na yupo tayari kuweza kuongeza mtoto mwingine ili familia iweze kukua zaidi. Jambo hili liliweza kuibua mijadala mingi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini wote tunatambua ambaye yupo katika mahusiano na Diamond kwa hivi sasa ni Zuchu. Sasa wengi walifika mbali na kulikuwa kuna taarifa za ndani kabisa ambazo zinaeleza kwamba Zuhura Othman ni mjamzito. Sasa hapa utajua ukweli wa kila kitu, nini kinaendelea na jambo hilo. Je, ni kweli Zuchu alikuwa mjamzito au ni mjamzito mpaka hivi sasa? Baki nasi Matukio Online TV ili uweze kujua kila ambacho kinaendelea. Kubwa kuliko ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava baada ya kuthibitisha jambo hilo aliweza kuzungumza mambo mengi sana na makubwa, lakini mwisho wa siku ukweli unabaki pale pale. Mama Dangote pia inaelezwa kwamba ni moja ya watu ambao wamelisimamia jambo hili kwa kina, na hata Zuchu baada ya kuweza kufanyiwa vipimo ilionekana kwamba ni kweli ni mjamzito, na watu wengi sana wanauliza kwamba ni nini hasa au maendeleo ya kile ambacho kinaelezwa. Mashabiki wa Zuchu na Diamond Platnumz wengi wao wanatamani kuweza kuona Diamond na Zuchu wanaoana kwa ndoa. Sasa zipo taarifa pia vile vile ambazo zilielezwa kwamba Zuchu baada ya kuweza kufanyiwa vipimo ile kwamba wengi walikuwa na doubt pia kwamba huenda pia akawa ni Alia, lakini mwisho wa siku baada ya mambo yote kuweza kujulikana, basi ilikuja kujulikana kwamba si Alia, kwa sababu Alia mwenyewe alitoka hadharani na kuweza kuzungumza na kusema kwamba anaomba sana watu wasiweze kumuhusisha na jambo lolote lile ambalo linaendelea hivi sasa, kwa sababu yeye hayupo katika mahusiano na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kama ni kweli, kwa nini wanaendelea kuficha ficha ya kwamba Zuchu na Diamond wanatarajia kuweza kupata mtoto, na Simba aliweza kuthibitisha kwamba mwaka huu amekwisha kubali kwamba yupo tayari kuweza kuongeza familia. Kwa hivyo watu na mashabiki wa Zuchu wanatamani kuweza kuona kwamba Zuchu anatoka hadharani na kuweza kuzungumza, lakini nikusihi tu na nikukumbushe tu kwamba imekuwa ni kawaida kwa mastaa wengi sana kuweza kuweka mambo yao private kidogo, ukizingatia kwa mastaa mbalimbali kama Jacqueline Wolper tuliweza kuona alivyofanya, lakini Elizabeth Michael Lulu yeye pia, lakini Nandy pia wamekuwa ni wasiri sana katika masuala mazima ya ishu ya uzazi kwa upande wao. Kwa hivyo huenda pia kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu wao pia wameamua jambo hili liweze kwenda hivyo. Sasa hatuwezi jua nini ambacho kinaendelea, lakini kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukiendelea kuona kwamba Zuchu namna ambavyo ana dress, amekuwa akidress well na kuvaa nguo kubwa. Hii pia watu wametafakari na kusema kwamba huenda ana protect kitu. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe, tuendelee kukuletea taarifa zetu.